E bana, mambo vipi? Naitwa Ivan Oneseven. E bana, kuna jambo ambalo linaenda kuendelea wakati ujao. Kikubwa ni kwamba yule jamaa ambaye tulimfumania Mwananyamala Manjunju, yule jamaa wa Bleach yule, alinitafuta jana akaniomba sana jana tukutane. Sasa haikuwa rahisi mimi kuweza kukubali kukutana naye kwa sababu sikujua ana nia gani na mimi. Lakini jana usiku niliongea naye sana na nilimwona ni mtu fulani hivi ambaye mbali na usoni hivi kuonekana ni mkosefu kwa mpenzi wake, lakini ana vitu vikubwa na vingi vinamsibu. Kwa hiyo alinielekeza kwamba baada ya lile tukio mke wake Mama Junior aliondoka Makongo akarudi kwao Kimara na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo akaniomba tukutane, na mimi niliona sehemu salama zaidi ya mimi kukutana na yeye ni hapa Mlimani City, ambapo ni karibu na eneo ambalo mimi naishi. Kwa hapa tu, nipo Afcon hapa Mlimani City, nikamwambia tukutane hapa. Kwa hiyo alishaniambia muda mrefu kama nusu saa iliyopita ameshatoka kwake. Sasa ngoja nijue kwamba yuko wapi na ana kitu gani ambacho anataka kuongea, kwa sababu hakunisimulia vitu vyote.
Halo.
Inakuwaje mkuu?
Halo kaka.
Wapi hiyo?
Ndio nimefika hapa Mlimani hapa Afcon ndo naingia hapa Afcon.
Ah, Afcon.
Niko hapa.
Ah, nimekuona sasa. Sikia, niko floor ya tatu hapa, kwa hiyo
Eh.
Ah, poa Poa, hamna noma kaka, wewe njoo.
Niko hapa. Haina noma.
Poa poa. E bana, sasa jamaa ndo huyo hapo ameshafika. Sijajua kuna nini kinamsibu, naomba tumsikilize kuna nini, maana ameniambia unajua, mimi sijafanya yale yote kwa kupenda, sijafanya kwa ajili ya moyo wangu, kuna mambo mengi. Kwa hiyo sijajua mambo gani, ndo nataka tu akija tumsikilize hapa. E bana, huyo jamaa anaitwa Shadi, yule ambaye tulimfumania Mwananyamala Manjunju, mimi na mpenzi wake Mama Junior. Ndio huyo jamaa ambaye anapanda ngazi anakuja hapo. Yule pale jamaa anakuja yule pale. Alinitafuta tangu jana, ananiambia kuna jambo muhimu anataka tuongee, kwa hiyo nikamwambia tukutane hapo. Oa vipi? Kama kaa. Karibu kaka, karibu sana. Karibu mwanangu.
Unyama sana baba.
Inakuaje?
Kama kawaida.
Natoka siku ile.
Da, Mungu ni mwema.
Wa pole sana mwanangu.
Ah, shukrani. By the way, ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze watu wengi.
Sawa, jana ulinipigia simu, tuliongea sana. Na ukaniambia moja ya neno ambalo mimi linistaajabisha kwamba kile kitu akijatokea kwa bahati mbaya, uliambia hilo neno. Sasa ndio maana ulivyoniambia tukutane nini, kidogo nilikuwa na wasiwasi wa usalama wangu. Ndio maana nikwambia tukutane sehemu ambayo mimi naiamini. Labda amwambie mtazamaji kile kitu akikutokea kwa bahati mbaya kwa maana ipi? Kwamba yani ulipangilia yule mwanamke ulimchoka nini? Kwa mwanamke mwenyewe anaonekana ilikuwaje yani?
No, mimi si yani sijamchoka mwanamke wangu kwamba eti nifanye vile. Hapana, ile jambo yani halikuwa ni bahati mbaya, ni jambo ambalo nilipanga liweze kutokea. Sema tu labda issue ya kuwakilisha muda nilichelewa. Umeona, ndio kwa imetokea hivyo. Lakini natumai ningelifanya kwa on time lisingeleta vitu vyote. Bila mimi tu ningejiridhisha na tukaendelea kama kawaida.
Sawa, sababu kubwa ambayo unasema ilikupelekea ufanye lile jambo kwa makusudi nini? Mwanamke anaonekana mpole, mstaarabu, mzuri. Nini ambacho kilipelekea hivyo vitu vyote?
Yaani usimuone mtu kwa kumwangalia ukamjaji kwamba yupo hivi. Unajua mahusiano yana vitu vikubwa sana. Yule mwanamke yani nampenda sana na yani mimi mwenyewe kilinistaajabisha kujua hivyo hadi kuamua kufanya vile. Umeona? Mimi nilijua muda sana kuwa yule mwanamke anatoka na rafiki yangu.
Na rafiki yako kweli au unatafuta sababu nini hapa?
No, sitafuti sababu. Mimi hadi kukuita hapa, yani nimetaka hili jambo kwa sababu yeye alikuja mbele ya mtandao kwa watu kushare idea yake na nini kwamba mimi nimemzingua na nini. Sasa na mimi nimeleta hapa leo, sawa, ili na watu waone kwamba yeye nini alifanya.
Kwa hiyo sasa hivi yupo nyumbani au yuko sehemu gani? Yani wewe umemwaga unakuja kuonana na mimi, yani imekuwaje?
No, hatuko pamoja tangu ile siku, hajaje nyumbani.
Lakini mimi nipo tunaendeleza mitikasi, simu okoti. Nampigia sana simu okoti.
Wewe yupo wapi?
Sijui, labda nadhani wewe umpigie aje, au then ndo tutajua kila kitu. Umeona? Kuna brother rafiki yangu kabisa. Ngoja nimpigie simu. Nimpigie simu. Aje. So mimi sitaki nieleze sana, nataka twende yani kwa ushahidi kabisa ili jambo lieleweke. Huyu nampigia hapa rafiki yangu kabisa. Rafiki yangu
Yuko wapi huyo sasa?
Yupo hapa pada, yani yupo hapa da. Oi.
Ongea loud speaker.
Ah, simu haina sauti. Oi. Upo wapi? Upo wapi? Sawa, si tuko panda juu, tuko juu hapa panda juu. Eh, njoo.
Sasa unaita watu bro, vipi tena? Kuna amani kweli?
Yaani wewe kuwa na amani bro. Wewe mimi ili swala kama mama mtu ulivyompokea amani ikawepo na tawala, na mimi nimekuletea kuna amani kabisa. Huyu ninayemwita ndio huyu mtu aliyokuwa anatoka na mwanamke wangu.
Kutoka ni kwamba kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Alikuwa na mahusiano na mwanamke wangu. Kwa mimi nilivyojua kama mwanaume sikutaka kuna ndi kujaji sana, nilitaka nijue sababu ni nini. Umeona? Lakini sikuweza kufanikiwa kujua sababu ni nini. Umeona? Na wao wakawa pendo, yani wakawa wana mahusiano mazuri sana. Kwa na mimi hata kuaga kwenda vile naaga naenda Mwanza, Mwanza ndio nilienda na kazi nilifanya vizuri, lakini nilirudi mapema. Nimeshamaliza kazi zangu nilirudi mapema, lakini sitaki kumwambia kwamba nipe mjini.
Ndio huyu mwamba.
Ndio huyu hapa mwamba.
Eh bwana, oa vipi? Kama karibu mwanangu.
Asante.
Sawa, sasa umemuita huyu jamaa sijaelewa yani hapo mwanangu bado.
Huyu brother bana, mimi natoa si. Huyu hapa ni mwanangu. Kwa mimi huyu mwanangu nilivyojuaga kwamba ana date na mwanamke wangu, nilimfuataga nikamuelekeza bwana ni 1 2 3 5 6. Kwa na yeye kwa moment ile kweli akawa ameelewa kwa sababu ni mwanangu. Alafu unajua sisi ni wanaume, mimi siwezi nikaeti nikachukua maamuzi ya kufanya vitu vya ajabu wakati mwana ambaye anafanya kile kitu na mudu. Kwa lazima nimuelekeze. Umeona?
Kwa huyu jamaa unamaanisha kwamba alitembea na yule mke wako Mama Junior?
Ndio, alitembea na mwanamke wangu.
Akiwa tayari ana mtoto, ana ujauzito.
No, before way back, way back.
Inapita kama miezi mingapi?
Miezi sijui nizungumze muda kidogo, yani niseme 8 sijui 9. Kwa sababu mpaka sasa hivi dogo ana miezi kadhaa, ni muda kidogo nyuma. Kwa mwamba nilivyomfuata nikamuelekeza moment yote. Umeona? Kweli mwamba akasema, na nilivyomuelekeza kwamba sisi wanaume tunaongea kama wanaume, ila sitaki mtu ufanyeje, umwambie chochote. I mean kwamba asijue kwamba sisi tumejua hili swala na mimi nimeshakuweka maelekezo. Kwa hiyo fanya namna ya kuweza kumkataa yule mtu. Kweli mwamba akawa amenielewa. Sasa baada lakini sasa mwamba alivyonielewa hatukuwa na mawasiliano vile, kwa sababu mimi sishajua kwamba mwamba yeye mwenyewe ni mtu ambaye amenizunguka. Kwa hata kuna baadhi ya vitu vyangu vingine yani sio mtu ambaye naweza kumweka karibu.
Sawa, ngoja kwanza. Wa bro, inakuwaje? Kwamba ni kweli wewe ulitembea na shemeji yako ambaye ni mpenzi wake huyu Mama Junior, au jamaa anatuletea tu story ili apate huruma ya watu?
Tajiri, ni kweli nilitembea naye na nilivyojua kwamba ni mdemu wangu mshikaji wangu, nikabidi niachane naye, maana nikaona
Ulivyojua, kwani ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua, sema sikuliweka wazi, afu na mshikaji wangu baada ya kunifuata akawa serious bwana, kwamba naomba uachane na shemeji yako, na mimi nikabidi kuangalia na mapenzi yanavyouma, ikabidi niachane naye.
Baada ya kuachana naye, je, yeye alikuwa anaendelea kukusumbua au?
Hamna, alikuwa anisumbui, ila alinifuata akanielekeza, bwana hivi na hivi, achana na shemeji yako, na mimi kama nikamuelewa.
Yaani inamaanisha kukusumbua demu. Yaani Mama Junior alikuwa anakusumbua?
Yeye ananisumbua mpaka sasa hivi. Kuna nani alinitumia. Nadhani kazi pro kazisikia yani. Mpaka sasa hivi yani.
Mpaka sasa hivi anakusumbua?
Mpaka sasa hivi ananisumbua yani.
Bwana, hivi kama vichekesho, huyu jamaa ni yule jamaa ambaye tulimfumania, nadhani wote mnamfahamu. Huyu ni mwanaye, ambapo huyu amewahi kudeti na yule mdada yule Mama Junior yule. Ambapo huyu jamaa ni mchumba wake. Huyu jamaa baada ya kujua ndo akaamua kama kumkomoa au kulipiza kisasi, si ndio?
Yaani mimi nilifanya hivi kwa sababu niseme hii piece kwanza mimi inanishtua. Yaani mbona mwamba anazingatia? Umeona? Piece kitaji hiki kama naweza ku afford na afford on time. Umeona? Shoga yake ndio ni mkali, ile piece kweli umenyoka mwenyewe zeni uliona siku ile. Kwa hiyo mimi nikasema sasa pigo ni hapa hapa. Yaani atakaye ua kwa upanga atauliwa kwa upanga.
Kwa Sikia. Ngoja mimi nataka jambo tuweke katika njia ya userious. Maana mpaka sasa hivi mimi siamini. Maana huyo mdada alikuwa anamuona mpole sana. Huyu jamaa si amesema ana nini sijui manini ma video manini.
Yeah, voice note everything anazo. Mimi kwa sababu ni Kila kitu kwa sababu video mimi ndo nina picha yao.
Voice note anazo. Video, Picha yao uliipata wapi?
Bro, na story nahisi ukimpigia mama nani akaja nitaweza kumuuliza Yeah, I mean nataka mimi Mama Junior aje ili
Wewe unataka Mama Junior aje? Sikia sasa, kabla Mama Junior hajafika, mimi nataka nisikilize hizo voice note mimi na mtazamaji wangu, ili mradi isiwe mnatuletea michezo hapa, mnataka kutuletea wewe kuvunja amani ah. Na ndio maana nikwambia tukutane sehemu ambayo mimi ninaiamini. Hapa hata ukileta fujo na watu wangu. Hizo voice note mzee zipo? Mtazamaji, brother anataka kutusikiliza voice note za Mama Junior. Anakwambia anamsumbua hadi leo. Yule dada alikuwa anamuonea huruma mapenzi. Ndio hizi hapa. Hizi zote ni yeye? Hizi zote?
Zote ni yeye.
Wewe umezisikiliza?
Bro, mimi sasa hadi mwamba nimesha, kwa sababu mimi ile siku imetokea nikakaa nikawaza, ikabidi nimtafute mwamba. Nikamtafuta nikampa situation nzima. Kweli naye akashare ile idea kwamba mimi kweli dem nishaga mtupa muda lakini bado ananitafuta.
Ila nini mazingira mengine fresh.
Fresh.
Jamaa huyu mazingira mengine fresh.
Fresh.
Mtazamaji tusikilize mimi na wewe. Ah, hii. Wala nitaka nikatae kuonana na wewe, kumbe una jambo kubwa kama hivi. Hii content kubwa kabisa.
James, mambo vipi? Najua mwenzako nimekumisi. Unajua Shadi sasa hivi yani yuko busy na kazi, ana muda na mimi. Mwenzako nimekumisi. Haya. Unajua saa hizi Shadi hayupo, anaenda zake Mbeya huko. Kwa hiyo vipi, mimi nimekumisi, sinajua tena siku yenyewe nilienjoy. Sijui kama utakuwa tayari. Nakupenda maana Shadi anizingatii. Nimemiss kwanza tu penzi lako, sijui kama utakuwa tayari nije.
No.
Huyo anajiita ni mwanamke wa mtu.
Oya, Oya, oya.
Sikiliza bro. Huyo ni mwanamke wa mtu ambaye sasa yeye akifanyiwa
Ngoja kwanza, ngoja kwa hii sauti. Mtazamaji, hii sauti kweli ni ya kwake?
Haya. Unajua saa hizi Shadi hayupo, anaenda zake Mbeya huko. Kwa hiyo vipi, mimi nimekumisi, sinajua tena siku yenyewe nilienjoy. Sijui kama utakuwa tayari. Nakupenda maana Shadi anizingatii. Nimemiss kwanza tu penzi lako, sijui kama utakuwa tayari nije.
Oya, shika simu yako mkuu. Oya, sikia. Shemeji yako anakutumia hizo vitu kama hivyo. Wewe hiyo yani unaishi nayo vipi?
Naishi nayo tu, maana nishatoka naye, alafu baada ya kujua ni demu wa mshikaji, naamua nipotezee tu, na ndio maana alivyotoa hizi message sijazijibu. Nikampotezea tu.
Sikia sasa bro. Wewe sasa unataka tufanye nini labda?
Mimi ninachotaka unajua
Wewe unampenda mwanamke wako au
actually ni lazima nimpende mwanamke wangu kwa sababu amenipa zawadi. Kwa hiyo ni Ameniletea mtoto.
zawadi gani?
Kwa hiyo issue za kuchitiana.
Mtoto una hakika ni wa kwako?
Ah, bro.
Ah, basi tuachane hayo, tuachane hayo.
Umeona issue za kuchitiana kwenye mahusiano zipo, ila nitakiwa kwamba tujue engo za kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi sio kwamba eti simtaki mke wangu wala simpendi mke wangu. Mimi nimefanya hii kwa sababu yeye alifanya vile kuthibitisha kama kweli alikuwa na wasiwasi na mimi au kama na nini.
Sawa. Ulipofanya ulitegemea atakufumania au ilitokea kama bahati mbaya?
Ah, mimi sikutegemea kama atanifumania na wala si kwenye mazingira niliyomtengenezea yeye na mimi asingeweza kuamini. Ndio maana mpaka hata mlipofika pale ilikuwa ni ngumu yeye kuamini, na ndio maana hata Fina alikuwa yupo na ujasiri na userious wa kuweza kumjibu vyovyote anavyoweza kumjibu.
Fina ulimwambia kwamba mimi nataka nimkomoe tu mke wangu au ulimwambia unampenda?
Actually Fina sikuweza kumwambia kwamba namkomoa mke wangu, ila nimtengenezea tu mazingira ya kufanya aweze kunielewa. Unajua mimi ni mwanaume, kwa hiyo yani mwanamke yote unapomtaka kuna namna unaweza kumtengenezea mazingira, haijalishi yupo na nani, yupo sehemu gani, wakati gani.
Kuda dadeki. Alo hii leo kali. Kwa nataka tumpigie nani?
Mpigie mama wa mtoto aje hapa, pisi yangu ipigie.
Kwa tangu siku hiyo ameondoka nyumbani.
Haja hayupo nyumbani, lakini sasa mimi Aliondoka naye.
Mtoto amebeba amemwacha.
Sasa mimi naweza kukaa na mtoto rafiki yangu basi.
Ngoja mimi nimpigie hapa. Kwa wapi?
Kimara.
Kwa nimpigie afike?
Mpigie aje, mpigie.
Kwa uko tayari kumsaidia mwanangu amalize?
Mwanangu hana shida. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Sisi ni wanaume man. Sisi ni wanaume. Kwa moment yote inapotokea lazima tuelezane ukweli ili tuweze kusolve.
Tunapokuwa tunaweka chenga chenga ndio inatokea miayusho.
Sawa. Mtazamaji, nampigia mpenzi wake au tuseme tu mke wake na blaza hapa. Afike hapa. Je, akifika tuone nini kitatokea, atakiri hayo yote aliyoyafanya. Ah! Mama yangu, alo duniani hakuna mkamilifu. Mama Junior, Mama Junior, Mama Junior. Nampigia. Sasa hapa sitakiwi kumwambia kwamba wewe upo, maana hivyo hatakubali kuja.
Yaani wewe fanya namna ya kumuita.
Hello?
Mambo Mama Junior.
Kwa vipi?
Poa, rafiki yako Ivan hapa.
Poa Ivan, niambie.
Ah, salama zatoka siku ile.
Salama, si wewe?
Salama. Hiyo juzi nimekutumia message unasema ulikuwa hospitali mtoto anaumwa.
Nimerudi bwana, sasa kidogo naendelea vizuri.
Sasa baba yake ulimwambia kweli?
Sijui. Toka siku yenyewe niliondoka nimerudi nyumbani Kimara.
Kwa sasa hivi upo Kimara.
Eh, niko Kimara.
Kwa hiyo na yeye hajakutafuta.
Eh?
Na yeye hajakutafuta.
Usikii vizuri mtandao unasema?
Nasema kwa hiyo na yeye hajakutafuta.
Kanifukuza?
Hajakutafuta?
Sitaki hata kuongea naye. Sasa nitaka tuongee nini? Basi lakini na mispina.
Sasa sawa, mimi niko hapa mlimani hapa, nilikuwa naomba kuonana na wewe, kuna jambo la muhimu kidogo nataka tuongee. Ile clip yetu tulivyoipost imeenda viral, kuna watu wanataka wamfadhili mtoto.
Yaani Ivan kama kuhusu Baba Junior siwezi kuja ama kama kitu kingine.
Ah, sio mama ya Baba Junior. Mimi tangu siku ile sijaonana naye na wala hajanitafuta. Na hata baada ya kuposti video hajaniambia chochote wala sijatafutwa na mtoto. Ila kuna mdada tu alinitafuta akasema anataka kukutanishwa na wewe, ikiwezekana msaidiane mambo mawili matatu kwa ajili ya mtoto, yupo tayari kukusaidia wewe kama utahitaji.
Haya poa, basi ndani ya dakika 15 nitakuwa nimefika hapo.
Ah, kwa unachukua bodaboda au unakuja na daladala?
Ah, nitakuwa nimefika.
Utachukua bodaboda unachukua daladala?
Nachukua bodaboda.
Ah, basi mimi niko hapa mlimani, ukifika hapa kituo cha daladala kama unatoka Ubungo unaenda, yani kama unatoka Mwenge unaenda Ubungo, kuna jengo fulani linaitwa Afcon, ndio nipo hapa Afcon hapa floor ya 3.
Ah, okay poa, haina shida.
Sawa, asante sana nakushukuru.
Haya poa.
Haya Mama Junior. Bwana amesema anakuja.
Ya, mimi namsubiri. By the way, mimi sina wasiwasi, yani nipo very proud kufanya hiki.
Sasa akifika akimkuta mshikaji na kwaje?
Wewe sasa mimi ngoja nikupe mission moja. Kwa sababu mimi nina maswali, yaani niseme mimi na swali moja tu ambalo na maswali mawili ambayo yeye atamfungua njia na aone kwamba yeye ni miayusho. Akiweza kunijibu sawa, akiweza kunijibu vizuri kabisa kwa ufasaha, mimi nitaachana. Ila huyu mwamba kipindi namuuliza haya maswali, huyu mwamba naomba tu awe pembeni, yani asiwepo eneo la tukio. I mean, Kama akija nikute mimi na wewe.
Huyu tumtoe kwanza.
Najua tu atadoubt atafanyeje kwa sababu
Sasa voice note hizi muhimu ili
nitamuita, yani muda wa voice note nitamuita mwamba kwa namna.
Kwa hiyo kwa anavyo akifika huyu asiwepo, wewe uwepo. Then baadaye tutamuita. Basi hapo nyama. Mtazamaji, tunamsubiria dada yetu Mama Junior mfumaniaji afike. Mfumaniwa ndio huyo hapa. Mtazamaji, endelea kusubiri tuone nini kitatokea. Naitwa Ivan 17 the one and only. Niko hapa Afcon 2024 hapa Mlimani City. Basi haina budi tumsubiri.
Power off.
Sasa sikia, wewe nenda akakae kule chumba kile kule nyuma kule mpaka atakapokuita ndio utakuja.
Nipo hapa mlimani na baadaye nakuja.
Nenda pale.
Hapo kama saa 10.
E bana mtazamaji, dada ameniambia anakaribia. Huyu hapa anapiga anapiga anapiga. Floor namba 3, tupo floor namba 3 hapa.
Amekata, inaonyesha amefika. Kwa hiyo sasa sikia, wewe njoo kae huko. Mwisho mambo yakaja kuwa mengi hapa. Kwa hiyo njoo kaa hapa. Kikubwa wewe si unajiamini na
Mimi nipo active.
Mambo unaongea si ya
Niko proud kuja hapa.
Sawa.
Ugomvi mimi sija kugombana, mimi nimekuja kumuonesha kwamba kwenye mahusiano kila mtu anakosea, hakuna mtu aliyekamilika. Ni kwamba tunabidi tuvumiliane kwenye yale maneno. Mimi kama nilivyojua vile mwanzo, kwa nini sikumind? Umeona? Mpaka nimeamua kwamba kufanya vile. Kwa hiyo nitakiwa ajue.
Huyu hapa anakuja. Karibu Mama Junior bana.
Tunaongea nini Ivan?
Ah, ulisema kwamba hutaki kumuona.
Sasa hapa anafanya nini?
Kuna jambo anataka kuongea na ndio maana nikamsikiliza na kuomba kwa heshima yangu mimi.
Jambo gani Ivan? Si nikwambia mimi mtu sitaki kumuona.
Kwa heshima yangu mimi.
Fina.
Ah, kwa heshima yangu mimi nakuomba mbele za watu hapa kuna.
Umenikosea.
Najua nimekukosea na kuomba nisaidie, na kuomba.
Unajua nimeacha mtoto wangu nyumbani.
Najua na najua.
Ndio unajua nimeacha mtoto nyumbani. Sasa kuna nini ataniambia kitu?
Na sasa hapa mbele za watu hapa sio vizuri. Wewe twende ukakaa tukamsikilize tu. Sisi binadamu na kuomba. Lengo langu mimi ni mambo yawe sawa.
Sawa gani?
Inawezekana umtaki tena lakini ukamsikilize tu basi kidogo. Inawezekana yeye ni mkosefu sana ila nakuomba kamsikiliza. Mimi kama mwanaume mwenzake namuombea.
Okay, sawa.
Sawa. Kwa pale mambo ya ugomvi ni asiwepo eneo la watu ili nimeomba tu, wala sauti za juu si nani, usifanye hivyo. Tuongee vizuri tuelewane. Njoo kaa hapa basi. Mimi nakaa hapa.